Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403, na nikukumbushe tu kwamba hapa YouTube tuko katika episodi hii ya 11, lakini kwenye application ya SMX app tumefika mbali zaidi. Nikwambie tu kwamba simulizi hii ina season ya kwanza na season ya pili. Kwenye application imeshamalizika kabisa season ya kwanza na tumeshaianza season ya pili. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 10 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo nilikuwa nimelala na mawazo mengi sana juu ya Jesenia pamoja na Babu Mangeu. Nikaja kustuliwa asubuhi na mtu ambaye alikuwa anagonga mlango. Alikuwa ni nani? Karibu sana katika sehemu hii ya 11. Simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala, ukiwa na msimu wa kwanza, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Nilikurupuka kitandani na kutazama dirishani ambako mwanga wa jua ulikuwa umeshatanda kuonyesha kwamba kulikuwa kumeshakucha masaa kadhaa yaliyopita. Da, nimechelewa kazini, nikajisemea vile kwa sauti ya chini, na huku nilikuwa nachukua simu yangu kutazama muda, na huku mlango ulikuwa unaendelea kugonga muda ule. Licha kuwa na muda kwenye simu yangu kwamba ilikuwa ni saa 1:15, lakini pia kulikuwa na missed call nyingi sana kutoka kwa Jesenia pamoja na mwalimu Aisha. Sikuhangaika nazo, nikainuka haraka na kisha kufuata mlango, nikaufungua na kisha kukutana uso kwa uso na Mwasenga. Kaka vipi, naona umelala sana, ni ile waini nini? Aliuliza pale Mwasenga, na huku alikuwa anaingia ndani ya geto langu. Waini wapi kaka? Sema nilichelewa sana kulala. Yaani da, hata sielewi kabisa imekuwaje. Nilizungumza vile na huku nilikuwa nachukua mswaki na taulo na kuelekea bafuni. Nilimwacha Mwasenga akiwa ananisubiri tu pale pale. Nilioga haraka haraka na kupiga mswaki na kisha nikiwa navaa tukawa tunazungumza mali matatu na Mwasenga. Sasa kaka, leo pia mimi niko zamu ya kuendesha gari. Nadhani unaweza kuendelea tu kulitumia gari langu katika safari zako za jioni. Alizungumza vile Mwasenga, na kweli niliona itakuwa ni afadhali, hasa kwa usalama wangu wa kumwepuka mzee Mangeu endapo nitalazimika tena kwenda nyumbani kwa kina Jesenia. Haina noma kaka, wacha kwanza mimi niwahi shuleni kule, maana da nimechelewa kweli kweli yani. Nilimweleza vile Mwasenga ambaye pia bahati nzuri hakuwa ni mkaaji sana. Saa 2 kasoro ili nikutia nikiwa naingia pale shuleni ambapo nilikuta wanafunzi walikuwa wanaingia madarasani muda ule. We mwanaume, ni kwa nini upokee simu yangu lakini weye? Akauliza pale mwalimu Aisha mara tu baada ya kukutana naye karibu na mlango wa ofisi ya staff. Nilikuwa nimelala vipi, ulikuwa na issue yoyote? Nilimuuliza vile Aisha ambaye pia akanitisha kidogo, maana bado nilikuwa nakumbuka kuhusiana na jana usiku nilipovamiwa kwenye gari na Babu Mangeu. Nilikuwa nahisi labda naye pia alikuwa anataka kunionya nikae mbali na Jesenia. Wewe uone kama umechelewa kazini wewe, alafu nakaa hapo pua na mdomo tu na shule, alafu nachelewa kufika kazini. Alizungumza vile Aisha na huku alikuwa alizungumza vile Aisha huku tulikuwa tunaingia ofisini. Nakumbuka muda fulani nikiwa ofisini na huku mwalimu Aisha akiwa ameenda kufundisha darasani, ndipo nilipoamua kutuma SMS kwa Jesenia ambaye huyu nilikuwa nimekuta missed call yake moja tu, nyingi zilikuwa ni missed call za Aisha. Nikaandika ujumbe kwa Jesenia. Sorry, nilichelewa sana kuamka leo, lakini niko fresh kabisa naenda kazini. Nikatuma meseji ile kwa Jesenia, nikatulia kusubiria majibu tu, ambapo sikuona jibu lilikuwa linaingia kwenye simu yangu. Nilisubiri hata wakati mwingine nikaanza kuhisi na usingizi kabisa, lakini nikajitahidi sana kusubiri ujumbe kutoka kwa Jesenia. Hata saa 4 ilipoingia bado sikuona kabisa majibu ya Jesenia, na mimi sikutaka kabisa kuandika meseji nyingine kwenda kwa Jesenia. Nakumbuka mida ile ya saa 4 ndio mida ambayo niliweza kumwona msichana Maimuna akiwa na wanafunzi wenzake wa kike karibia na darasa lao. Aliponiona alitazama chini haraka, alikwepesha macho yake asikutane na macho yangu mimi, na mimi ambaye nilikuwa na mwalimu Aisha nilipotezea tu kama vile sikuwa namuona wala kuwa na mpango naye. Na wakati ule ule pia ndio wakati ambao nilipopata wazo la kwenda kwa mwalimu mkuu kutoa udhuru ili niende nikapumzika pale Greenhouse. Nikafanya vile. Nilienda kwa mwalimu mkuu na kumaliza kwamba nilikuwa na ombi la ruhusa ili kusudi niende benki na kachukua pesa za matumizi, naye kanikubalia tu, na mimi nikamwaga Aisha na kuelekea Greenhouse ambako huko nilipoingia tu nikaingia bafuni kuoga na kisha nikajilaza kitandani kwa ajili ya kutafuta usingizi. Lakini wakati naanza kusinzia nikashtuliwa na nyayo za viatu vilivyokuwa vyenye visigino virefu, yani ungesema kwamba ni farasi ama ng'ombe alikuwa anatembea kwenye lami ama simenti hivi, na kulikuwa na harufu nzuri za manukato mazuri ya kupendeza yaliyojaa ndani ya chumba changu. Ilikuwa ni kama siku ile ambayo nilikuwa nimemwona Jesenia kwenye kichochoro cha pale Chake Chake.
Hapo nikahisi mwili unasisimka, ni kama vile mwili wangu ulikuwa umetambaliwa na mdudu mwenye manyoya hivi. Kabla sijajua ni kitu gani kinataka kunitokea, nikasikia mlango unagongwa, lakini nilikaa kimya ili kusubiria mgongaji wa mlango ule atoe sauti ili nitambue kama ni Jesenia ama atakuwa ni mtu mwingine wa ajabu. Eric, naweza kuingia? Ilikuwa ni sauti tamu ya kuvutia ambayo hii nilitambua kwamba ni sauti ya mwanadada Jesenia. Hapo niliinuka haraka na kufuata mlango na kisha nikaufungua mlango ule. Hapo nikajikuta niko mbele ya mwanadada mrefu kiasi aliyevalia baibu jeusi la kawaida tu. Alikuwa amevaa hijabu nyeusi pamoja na nikabu nyeusi iliyoziba kabisa uso wake na kubakiza macho peke yake. Sikuwa na shaka kabisa kwamba huyu alikuwa ni Jesenia. Alikuwa amebeba begi dogo la kike, yani handbag, na pia alikuwa na mfuko fulani mkononi mwake ambao huu ulionekana kwamba ulikuwa umetuna kweli kweli. Ukweli muonekano wa msichana huyu ulikuwa unafanana kabisa na yule ambaye nilimuona amebebwa kwenye pikipiki na pia yule ambaye maelezo yake yalikuwa kwenye jarada la kesi la mauaji ya Abdul Kadri. Nilitoa macho kwa mshangao sana na hofu ya ndani kwa ndani, maana nilikuwa nimeshaanza kuamini kwamba huyu mwanamke ni jini, na tena ni jini ambalo linafugwa na Babu Mangeu. Jesse, umepajuaje hapa kwangu? Niliuliza pale kwa mshangao sana, na huku nilikuwa namtazama usoni mwanamke huyu ambaye alikuwa amesimama mlangoni pale, lakini yeye hakujibu kitu zaidi aliachia kicheko fulani cha aibu, na huku alikuwa anakwepesha macho yake asitazamane na mimi. Eric, utanikaribisha ndani ama nitaishi hapa hapa mlangoni? Akaniuliza vile Jesenia, na huku alikuwa ananikabidhi ule mfuko mmoja ambao huu ulikuwa umetuna kwa vitu mbalimbali vilivyokuwa ndani yake, na mimi nikaupokea mfuko na kuingia ndani. Lakini umenishangaza sana Jesse, umeuzaje kuijua hii nyumba na tena mpaka chumba kabisa? Nilimuuliza vile tena Jesenia, na huku nilikuwa naanza kuvuta picha jinsi nitakavyonyonywa damu na kukauka kama nyama iliyosahaulika jikoni. Eric, jamani, mbona una haraka hivyo wewe? Mimi si ndio nimefika hapa, utajua tu hayo yote. Alizungumza vile Jesenia kwa sauti tamu na ya kubembeleza, na huku alikuwa ananifuata ndani ya chumba kile ambapo alipoingia tu nikamwona akiwa anatazama kushoto na kulia, akatazama mbele na nyuma pia, alafu akatazama kitandani kabla hajatoa mkoba wake na kunikabidhi kwamba niuweke sehemu ambayo niliona inafaa. Nikafanya vile kwa kuutundika kwenye msumari wa mlangoni. Ila wewe unalala haswa, ilikuwaje sasa mpaka ukashindwa kupokea simu yangu? Aliuliza vile Jesenia, na huku alikuwa anatoa nikabu yake usoni, alikuwa anafuatiwa na hijabu ambayo hii alinipatia niweke sehemu nzuri pia. Unajua jana ulinifanya nichelewe sana kulala kwa sababu ulikuwa unapiga simu mara kwa mara. Nilimjibu vile, na huku nilikuwa naweka mezani ile hijabu yake pamoja na nikabu, lakini kichwani mwangu nilikuwa nawaza kitakachonitokea muda mfupi ujao ni kitu gani. Nilikuwa naona kabisa kwamba kitanitokea kile ambacho kiliwatokea Masudi Vuai pamoja na Abdul Kadri. Ukichukulia mbali sehemu ambazo nilikuwa naye kwa uwazi huyo mwanamke, ilikuwa ni sehemu ambazo alikuwa amevaa nikabu, yani kile kitambaa cha kuziba usoni kile, na mtu pekee aliyeweza kutuona na kututambua tukiwa wawili alikuwa ni Babu Mangeu peke yake, ambaye onyo lake kwangu lilionyesha wazi kabisa kwamba hakutaka niwe na mwanamke huyu ili niepuke jambo fulani linaloweza kunikuta hivi. Bora wewe ulichelewa, alizungumza vile Jesenia, na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Nilipomtazama nikamwona akiwa anavua buibui lake na kubakia na kigauni chepesi sana cha rangi fulani ya bluu na kupauka sana, kijigauni ambacho kiukweli kikanifanya nisahau yale yote ambayo nilikuwa nayawaza muda ule. Hakika siku zote nilikuwa sijawahi kabisa kuliona umbo halisi la mwanadada huyu, lakini leo ndio niliweza kumuona mwanamke huyu vizuri jinsi alivyokuwa ameumbwa na kuumbika. Ukiachilia mbali rangi ya mwili wake, urefu wa nywele zake nyeusi ndefu alizozifunga kwa msuko mmoja na kuzifanya ziwe kama mkia wa farasi, lakini pia niliweza kuona jinsi alivyokuwa amejaliwa umbo zuri matata la kuvutia. Alikuwa na hipsi pana, makalio yake makubwa ya wastani, tumbo dogo, mguu mzuri ambao ulipendeza kwa kila kiatu. Kifuani sasa ndiyo ilikuwa ni balaa, maana matiti yake yalikuwa makubwa kidogo, lakini chuchu ndio zilizokuwa zimesimama, ungesema kwamba ni zile sindano za langoni pa Mfalme Herode. Eric, naomba niweke hii, alizungumza vile Jesenia ambaye alikuwa ananipatia baibui lake niweke mezani. Na hata sio nilikuwa nawaza kitu gani. Nilizungumza vile kwa sauti ya chini, na huku nilikuwa napokea lile baibui na kuliweka mezani. Na kushangaa tunavyomshangaa mke wako, unadhani anapita kumbe amekuja kwako, alizungumza vile Jesenia kwa sauti iliyojaa utani na kicheko cha aibu, na huku alikuwa anapanda kitandani mzima mzima na kujilaza kiubavu ubavu. Kiukweli ilinitamanisha sana ile. Wakati nikiwa naendelea tu kushangaa, nikamwona Jesenia akiwa anainuka ghafla na kutazama madirisha yote mawili, yani moja ambalo hili lilikuwa upande wa ubavuni mwa kitanda ambako ndiko upande wa barabara inayokwenda vitongoji kutoka Wawi, na dirisha la pili lilikuwa upande wa miguuni mwa kitanda ambalo hili lilikuwa linatazama njia ya kuingilia ndani ya kambi. Madirisha yote mawili yalikuwa wazi kabisa na hata mapazia yalikuwa wazi pia. Na kwa mtazamo ule nikakumbuka jambo, jinsi nilivyopata maelekezo kule Madungu Guest House, dirisha lilikuwa wazi, na hapo sikuwa naamini kabisa kwamba Jesenia ndiye msichana aliyekuwa ameingia na Abdul Kadri pale Madungu, lakini kuna mambo yalinifanya nisijiamini moja kwa moja. Vipo na wasiwasi tunaweza kuchunguliwa? Nilimuuliza vile Jesenia, na huko nilikuwa napanda pale kitandani na kufunga lile dirisha na kisha nikashusha pazia, na hivyo hivyo nikafanya kwenye dirisha la pili vile vile. Kuna unajiamini sana kwamba watu hawawezi kuchungulia ndani? Aliuliza vile Jesenia, na huko alikuwa anajilaza kitandani na huko alikuwa anakusanya mito na kuilalia akiwa amelala chali hivi. Kwa nini unaogopa jamani kuchunguliwa wakati umepumzika kwa mpenzi wako? Nilimtania vile kidogo Jesenia, na huko nilikuwa nasogea kwenye switch na kujaribu kuwasha feni ya juu ambayo hiyo kutoka nimeanza kukaa hapa nilikuwa sijawahi kabisa kuiwasha. Nashukuru ilikuwa ni nzima, maana vinginevyo sijui kama tungepoteza hata nusu saa humo ndani kabla hatujaondoka mle ndani. Jesenia hakuweza kabisa kunijibu swali langu. Zaidi alicheka tu kidogo na huku alikuwa anaziba uso wake kwa mikono yake miwili. Nadhani alikuwa anaashiria kwamba ninajua kinachotaka kutokea pale watu wawili wanaojiita wapenzi wanapokuwa sehemu kama hii iliyozibwa kama hivi. Karibu sana Jesenia, lakini pole sana kwa jana, naona nilikushtukiza sana. Nilimwambia vile Jesenia ambaye hakujibu kitu zaidi ya kujichekesha mwenyewe, na huku alikuwa anaziba uso wake kwa aibu tu. Wakati ule mimi nilikuwa nasogea kwenye meza na kuwasha kompyuta yangu ndogo na nikaweka mziki laini nikiwa natengeneza playlist ndefu sana, kisha nikarudi kitandani na kujilaza pembeni yake Jesenia. Giza lilikuwa limetanda muda ule chumbani, zaidi ni mwanga hafifu wa kompyuta ndio uliokuwa umesalia na kutuwezesha kuonana usoni. Kwani humu unaishi peke yako? Akaniuliza vile Jesenia, na huku alikuwa anapeleka macho yake kuzunguka chumba kizima kama vile alikuwa anakikagua hivi. Ndio naishi mimi tu humu, labda na wewe hapo. Nilimtania vile kidogo na yeye akacheka kidogo, na huku alikuwa anajiegemeza kichwa chake kifuani mwangu na kufanya nywele zake ndefu zilitekenye na kunisisimua mwili wangu. Hamu ya kitumbo ikanipanda kwa haraka pale pale. Ukweli mpaka hapo nilikuwa na maswali kadhaa ya kujiuliza ambayo nilikuwa nahitaji majibu yake, japo sikumuona mtu wa kunipatia majibu hayo. Jesenia ni mwanamke ambaye anaweza kuwa na umri wa miaka 23 ama 24 hivi. Taarifa za mwanzo zinasema kwamba wanaume wengi walishamaliza sendo kama sio matairi ya gari zao na pesa zao kumfuatilia msichana huyu, lakini waligonga miamba. Sasa mimi nina kipi cha ziada ambacho mpaka sasa kinanifanya niwe na mwanamke huyu hapa ndani na tena amejilaza kifuani mwangu kabisa? Ni kwa nini we ghafla kama hivi? Alafu ni kwa nini jana alikuwa katika hali kama ile ya kuondoka ghafla na huku alikuwa anaonyesha wasiwasi mkubwa? Nilikuwa nawaza tu hayo yote. Unawaza nini Eric? Kwani unaogopa tukifumaniwa na Aisha? Aliuliza vile Jesenia kwa sauti fulani ambayo hii ilikuwa inaashiria utani hivi. Kwani Aisha ni nani kwangu mpaka nifumanie? Nilimjibu vile kwa utani pia, na huku nilikuwa napeleka mkono wangu kwenye kichwa chake na kuanza kuchezea nywele zake kama vile nilikuwa nazikuna kuna hivi. Nilikuwa nazichezea kuanzia usawa wa sikio mpaka kwenye kisogo hapa chini karibia na shingoni hivi. Nilimwona akiwa anavuta pumzi na kuishusha kwa nguvu. Yeye si anapafahamu hapa kwako, na huwa anakuja mara kwa mara, anaweza kuja kukutazama muda wowote ule, alizungumza pale Jesenia, na hapo ndipo nilipozidi kuhisi kwamba huyu mwanamke sio wa kawaida kabisa. Sikutaka kujua alikuwa amejuaje hayo yote, nikiwa na hofia kwamba nitamkasirisha, maana hadithi ambazo niliwahi kuzisikia za majini huwa yanajionyesha wazi kabisa pale ambapo ukionyesha umeyashuku ama kuyang'amua hivi, na likijiweka wazi basi umekwisha. Kwa hivyo nikaamua kulifanyia uchunguzi wa kimya kimya hivi. Sasa ndio kutufumania huko jamani, si atakukuta upo kwako jamani, hapa ni sawa na kwako tu. Nilizungumza vile lugha moja ya kimapenzi ya ndani kabisa. Nilimwona Jesenia akiwa anatabasamu na kuinua kichwa chake na kunitazama usoni na kunipatia nafasi ya kuchungulia matiti yake kwenye kigauni chake chepesi ambacho hakuwa amevaa sidilia ndani yake. Una maneno kweli weje, alizungumza vile Jesenia huku alikuwa anaficha uso wake kifuani mwangu. Yani alikuwa anashindwa kabisa kunitazama kwa uhuru, na wakati ule nikaanza kusikia kama kuna vishindo vinatembea kwa nje kuja upande wa dirisha. Nikatulia kidogo nikiwa nasikilizia tu, sikusikia tena vishindo. Hapo nikamtazama Jesenia ambaye naye pia aling'amua ukimya wangu, maana naye pia alikuwa ananitazama mimi. Ukweli msichana huyu alikuwa ni mzuri kweli kweli, kama mke wa Felix Mwenda tu. Lakini jina nawezaje kunywa waini jamani? Nilikuwa nawaza vile huko nilikuwa nakumbuka siku tatu zilizopita pale Wawi Messi kwenye taarabu kwamba msichana huyu alikunywa sana waini. Lakini je, inawezekanaje jina la mzee Mangeo lilikuwa linachukua sura ya Jesenia?
Na kwamba kuna kuwa na Jesenia wawili, mmoja ni jini na mmoja ni Jesenia halisi, au ni yule ambaye hataki kuwa karibu na wanaume na huyu ambaye nipo naye kitandani mimi. Sasa je, huyu ambaye niko naye ni yupi? Hapo nikaamua kufanya kitu cha msingi. Jesenia, kuna waini hapa tunaweza kujichangamsha kidogo. Nilimweleza pale Jesenia nikiwa nampima kama atakubali. Ni sawa tu, lakini nisije kulewa sana nikafika nyumbani mjomba akajua. Alizungumza pale Jesenia huku akiwa anainuka kutoka kwenye kitanda na kuifuata meza, na huku nikiweza kujionea jinsi makalio yake yalivyokuwa yanatikisika, ungesema kwamba hakuvaa nguo yoyote ile ndani. Wakati naendelea tu kumtazama Jesenia ile anaenda kusimama mbele ya meza na kushika mfuko ule ambao walikuwa wamekuja nao, nikasikia kama kitu fulani kinagusa dirisha hivi. Mwanzo nilizania kwamba zilikuwa ni kelele za mfuko, lakini baadaye nikasikia dirisha lilikuwa linatikisika bila kufunguka. Ni wazi kabisa kwamba kulikuwa na mtu anajaribu kufungua kwa nje dirisha hilo. Nikainuka na kisha kusogeza pazia pembeni na kuchungulia nje kama ningeona chochote, lakini sikumwona mtu yoyote wala kitu ambacho labda kingekuwa kimegusa dirishani. Vipi Eric, kuna kitu gani? Aliuliza pale Jesenia akiwa anaonyesha hali fulani ya wasiwasi hivi. Niliona kama nitamweleza hisia zangu kwamba nahisi kuna mtu alikuwa anachungulia, basi nitamfanya avae nguo zake na kuondoka mara moja na kunifanya nikose utamu ambao leo nilikuwa nimepanga kuonja, hata kama utakuwa ni utamu wa kitumbua cha jini. Hakuna mtu, nilikuwa natazama tu nje. Nilijibu vile na huku nilikuwa nafunika tena pazia na kugeuka kumtazama mwanadada huyu ambaye sasa alikuwa ameshika karatasi maalum lisilokuwa linapoza chakula ambalo hili lilikuwa limeviringiwa na vitu fulani ndani yake hivi. Unanitisha mimi bwana, alizungumza vile Jesenia, na huku alikuwa anakuja kitandani na kukaa pembeni yangu, na kisha alianza kufungua lile karatasi maarufu kama foli ambalo hili lilitanguliza harufu nzuri ya samaki. Ni kweli kulikuwa na samaki wawili waliokuwa wamekaangwa na ndizi nne sambamba na kachumbari kwa pembeni. Wow, umeamua kunionjesha leo mapishi yako eh? Nilizungumza vile na huku nilikuwa natazama kile chakula ambacho kilinipatia hamu ya kula tena, japo saa 4 tu nilikuwa nimekula. Utaonja mpaka ukinai mwenyewe. Nimekubebea vitu kibao, alizungumza vile Jesenia huku alikuwa anakata kipande cha ndizi na kisha kunisogezea mdomoni, na mimi nikakipokea kwa mdomo na kuanza kutafuna nikiwa nasikilizia ladha yake tu. Wow, ni tamu eh? Nilizungumza vile na ni kweli ilikuwa ni tamu kweli kweli. Tule kwanza bwana, halafu tuanze kunywa hiyo wine, alizungumza vile Jesenia, na hapo ndipo nilikumbuka kwamba sikuwa na grasi. Na tena umenikumbusha, ngoja nikafanya mpango wa grasi. Nilizungumza vile huko nikiwa nainuka na kwenda kuchukua simu yangu mezani, na kisha nikaandika ujumbe kwa Mwasenga. Kaka, uko wapi mida hii? Niliandika vile kisha nikautuma ujumbe ule kwa Mwasenga, na huko nilikuwa narudi pale kitandani ambako nilikutana na kipande cha mnofu wa samaki kilichosogezwa mdomoni mwangu, na wakati ule ule ujumbe ukaingia kwenye simu yangu. Nipo hapa eneo la maegesho hapa, vipi, kuna issue? Ndio ilivyosomeka SMS ile kutoka kwa Mwasenga, ambaye huyu kwa maelezo yake alikuwa pale pale kambini Alhamisi Camp. Nilikuwa na shida kidogo kaka, nilikuwa nahitaji grasi mbili, sijui tunafanyaje hapa. Niliandika vile SMS na kisha kumtumia Mwasenga, lakini safari hii hakujibu mapema kama kawaida yake. Nilitulia kusikilizia tu jibu lake, na huku tulikuwa tunaendelea kula samaki na ndizi, na huku tulikuwa tunafanya na michezo fulani ya kimahaba tu. Wakati tunaendelea kufanya hivyo, kuna kitu nilianza kukigundua kwa Jesenia. Yana alikuwa ananitazama kwa umakini mkubwa kweli kweli, na nilipomshtukia alikuwa anaisha kutabasamu tu na kutazama pembeni, na kama kuna kitu alikuwa anatamani kusema lakini alikuwa na sita hivi. Dakika 10 baadaye SMS iliingia kwenye simu yangu. Nilifungua na kisha kuisoma. Kwani upo hapo Greenhouse? Ilikuwa ni SMS kutoka kwa Mwasenga. Hapo nikajibu kwa haraka kweli kweli. Ndio kaka, nipo hapa na nina mgeni yani. Na dakika moja baadaye ikaingia message kutoka kwa Mwasenga. Kaka, yani wewe kiboko kweli kweli. Sikuelewa kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani Mwasenga kusema vile, na wala sikujua kabisa najibu kitu gani kwa ile message yake. Lakini wakati naendelea tu kujiuliza, nikasikia nyayo za mtu zikiondoka usawa wa dirisha. Safari hii tulisikia wote, yani mimi pamoja na Jesenia ambaye huyu tulitazamana kwa sekunde kadhaa kabla sijapata wazo la kuinuka haraka na kufunua pazia, alafu nikatazama nje. Nikabahatika kumuona mtu mmoja akiwa anaelekea barabarani kwa mwendo wa haraka haraka sana, akiwa amevalia nguo za kawaida tu. Alikuwa amevaa kama vijana wengine tu. Alivaa suruali ya jinsi na t-shirt, chini alivaa buti za kaki hivi. Mkononi alikuwa ameshika mfuko fulani wa rambo hivi. Na alipoifikia barabara nikamwona akiwa ananyosha mkono kama vile alikuwa anamuita mtu fulani hivi. Hapo ukafuatia muungurumo wa pikipiki ambayo hii ilikuwa inakuja kwa kasi pale ambapo alikuwepo yeye. Nilipoitazama vizuri nikaiona pikipiki kubwa ikitokea upande wa vitongoji, yani kule ambako kuna shule ya Fidel Castro.
na kuja kusimama karibu kabisa na alipokuwa yule jamaa ambaye alipanda ile pikipiki na kuondoka kwa kasi. Ilikuwa ni pikipiki ambayo haikuwa ngeni kabisa machoni mwangu. Ilikuwa ni pikipiki ile ya vijana weusi ambao walimletea kile kijimfuko siku ambayo Vuai alikuwa ameuawa. Eric, kwani unaofahamu wale watu? Akaniuliza vile Jesenia akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na hofu kubwa kweli kweli, na kumbe na yeye alikuwa ameinuka na kuchungulia. Wajinga tu wale, achana nao, nilimjibu vile Jesenia, na wakati ule ule nikamwona Mwasenga akiwa anakatiza pale nje akiwa amebeba mfuko mdogo mkononi mwake. Yeye hakutazama dirishani, kwa hivyo nikarudisha pazia na kisha kufuata mlango. Eric, basi usichelewe huko, alizungumza vile Jesenia ambaye alikuwepo bado pale kitandani akiwa anaonyesha hofu kubwa sana. Wala siende mbali mpenzi, napokea grasi tu hapa, nilimjibu vile, na huko nilikuwa nafungua mlango na kutoka nje. Nilikutana na Mwasenga ambaye huyu aliponiona tu akaanza kucheka chini chini. Kaka unatisha yani. Hiyo maisha mnase ule mtoto kweli, alizungumza vile Mwasenga kwa sauti ya chini. Nikajifanya nilikuwa sijamuelewa hivi. Mtoto gani huyo kaka? Niliuliza vile ili nisikie atasema kitu gani. Ha? Kaka si ule mtoto chotara seni ule mdogo wake na Usi, alizungumza vile Mwasenga akiwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Ukweli nilishangaa sana hapo, nikamtupia swali. Kaka we kiboko, kwani umejuaje? Nilimuuliza pale, na huko nilikuwa na mshangao wa wazi kabisa. Unajua nini? Kuna wakati Usi alinipigia simu kuniuliza kama wewe upo hapa magetoni. Nikamwambia kwamba umeelekea shuleni. Sikujua kabisa kwa nini alikuwa ameniuliza hivyo. Lakini uliponiambia kwamba upo hapa na mgeni na jinsi hii harufu ya marashi ambayo naisikia, nikajua kabisa mtoto uko naye ndani yani. Alizungumza vile Mwasenga, na huko alikuwa ananipatia mfuko kwenye grasi. Hapo nikapata jibu kwamba wale vijana walikuwa wametumwa na Usi kuja kuchungulia kama dada yake yuko hapa. Swali ni je, wamejuaje kama Jesenia amekuja huku ama alikuwa ameondoka nyumbani kwao bila kuwa na kificho? Na wamejuaje anakuja hapa? Ama babu Mangeo ndio aliyemfuatilia na kutoa taarifa? Na je, mara baada ya hapo watafanya kitu gani? Ama ndio kutakuwa na mpango wa kuniua kwa kutumia jini? Na je, hilo jini ndio lipi? Ama ndio huyu ambaye niko naye ndani? Na ni mtu gani ambaye hajui hata sura ya mzazi wake mmoja kweli? Kaka wewe nenda kafaidi mzigo tu, achana kabisa na wivu wa Usi. Hizi grasi ni za hapo Messi, hapo utampatia ule kopre. Alizungumza pale Mwasenga, na huko alikuwa anaondoka, na mimi nikatulia nikiwa namsindikiza tu kwa macho kichwani mwangu nikiwa natafakari juu ya mambo yalivyokuwa yanaenda. Na kabla hajafika mbali akasimama na kisha kunitazama. Ukiwa na shida yote basi nicheki tu hewani, alizungumza pale Mwasenga na kutokomea zake nje. Hapo nikapanga niingie ndani nikamtoe huyo mwanamke, lakini busara zilikuwa zinahitajika, maana nilikuwa najijua kabisa kwamba sikuwa na uwezo wa kumwondoa kwa nguvu hata kama kweli alikuwa ni jini. Lakini ile tunageuka nikamwona Jesenia akiwa amesimama mlangoni ananitazama kwa macho ya tabasamu. Eric, nitanawa wapi? Aliuliza vile Jesenia kwa sauti tamu kama kawaida yake. Kijicheko cha aibu kilikuwa kimetawala usoni mwake pia na kumfanya azidi kupendeza zaidi na kuwa mzuri zaidi. Ukweli ile habari ya mimi kumtoa nje iliisha pale pale, nikajikuta niko na tabasamu tu. Ngoja basi nikakunawisha mke wangu, nilizungumza vile, na huku nilikuwa naingia chumbani na kuweka grasi na kisha nikatoka na kuongoza bafuni. Jamani, mimi sijazoea kabisa kukaa hivi mbele ya mwanaume, bora chumbani kuna giza, alizungumza vile Jesenia ambaye leo alikuwa mwingi wa aibu tu. Utaonaje aibu wakati uko na mimi jamani? Nilimjibu vile, na huku nilikuwa naanza kumnawisha mikono yake kama mtoto, na huku nilikuwa nasugua sugua viganja vya mikono yake taratibu kama vile nilikuwa namtekenya hivi. Tayari bwana, ama kuna mengine? Aliuliza vile Jesenia, na huku alikuwa anashika kidogo. Ilikuwa ni mara baada ya kuona kwamba nilikuwa namfanyia kitu tofauti na kunawa. Tukarudi chumbani na yeye akajilaza kitandani, na mimi nikachukua tahadhari ya kufunga ule mlango kwa komeo la ndani. Nilikuwa nahofia mtu asije kuvamia na kuingia mle ndani kwa ghafla. Mara baada ya hapo nikaifungua waini na kuiweka katika grasi zote mbili, kisha nikampatia grasi moja Jesenia ambaye huyu hakusubiri hata kidogo, alipeleka mdomoni na kupiga funda moja, na mimi nikanywa kidogo na kisha nikapanda kitandani. Tukawa tumekaa pamoja tena kwa kukaribiana, na huku meza yetu ilikuwa ni kitu ambacho nilikivuta na kukiweka karibia na kitanda kabisa. Na hapo ndipo nilipoona kwamba ndio muda wa kuanza kuhoji vitu ambavyo ningepata majibu ya kuniondoa hofu kabisa. Hivi Jesse, yule mzee Mangeo ana undugu wowote na mjomba wako? Nilimuuliza vile Jesenia ambaye aliachia mgono wa chuki hivi. Ana mahusiano gani sasa na mjomba huyo Mwanga? Alizungumza vile Jesenia kwa sauti iliyojaa chuki ndani yake, na huku alikuwa ananipatia grasi yake ya waini na yeye kuegemea kwenye bega langu tu. Sikushangazwa sana na chuki ya Jesenia kwa mzee yule, Maana watu wengi walikuwa wanamchukulia tofauti kabisa. Nilikuwa natamani tu kufahamu yule mzee pamoja na kazi zake, maana ni kama namuona tofauti sana. Nilizungumza vile na huku nilikuwa najaribu kumnywesha waini yake ambayo hii alikunywa kidogo, na huku alikuwa anatembeza mkono wake kwenye kifua changu kilichokuwa wazi, na alikuwa anapapasa vijichocho vyangu tu, na alipomaliza kumeza funda lake la waini akaanza kuzungumza. Ni kweli kabisa yuko tofauti yule mzee. Mimi mwenyewe nashinda kabisa kumuelewa na ushauri wake. Yaani pale unavyomuona ndio vile vile tu. Hawa ni ndugu zake wakimtembelea. Hakuna siku hata mmoja anaugua yule mzee. Hafanyi kazi yoyote zaidi ya kulima mihogo tu pale nje kwake, anakotoa pesa na kujua yeye mwenyewe. Alizungumza pale Jesenia ambaye aliendelea kueleza kwamba mzee Mangewa alikuwa anaogopwa na kila mmoja. Kuna wakati wanaweza kutoweka hata mwezi mzima bila mtu yoyote kujua ameenda wapi. Kwa kweli hiyo ilikuwa ni habari mpya kabisa kwangu. Unadhani ni kwa nini watu wengi sana wanamwogopa yule mzee na kumchukulia tofauti? Nilimuuliza pale Jesenia ambaye alikuwa ameshaanza kunifanyia uchokozi, maana sasa alikuwa ananibinya-binya chuchu zangu za kiume na kunisisimua. Alikuwa anasababisha hata dudu ianze kututumka kweli kweli. Ni mchawi sana yule mzee, hakuna asiyejua hilo. Pia ni mjomba pamoja na mali zake zote, nimeshawahi kumkuta akiwa anafokiwa kama mtoto na yule mzee. Hata sijui alimfanya kitu gani, na mjomba hakujibu kitu. Alikuwa ni kama mtoto tu ameinamisha kichwa chake chini tu. Alizungumza pale Jesenia na kunifanya nishangae kimoyomoyo tu, maana ilistaajabisha kidogo kusikia story kama hizi. Da. Vipi lakini ameshawahi kukuonyesha dalili yoyote ya kukuchukia wewe ama kaka yako Usi? Niliuliza pale na huku nilikuwa namtazama msichana huyu ambaye sasa niliona kwamba uchokozi wake ulikuwa umezidi, na mimi nikaona ni vyema kama nitamfanyia jambo hivi. Hapana, lakini moyo wangu ushamchukia tu yule mzee. Alizungumza pale Jesenia na kisha nikamnywesha waini kidogo na kuiweka glasi zote mbili juu ya kiti. Alizungumza pale Jesenia na kisha nikamnywesha waini kidogo, nikaweka glasi zote mbili juu ya kiti. Na vipi kuhusu Usi, naye pia anafanya kazi gani? Nilimuuliza pale na huko nilikuwa napeleka mkono wangu kwenye usawa wa paja lake na kufanya kama nilikuwa napandisha kile kijigauni chake, na nikaacha paja lake wazi kabisa. Kisha nikaanza kupapasa paja lake lililokuwa na nyuzi joto nyingi tu, na hapo nikamwona kama vile alikuwa anatetemeka kwa msisimko hivi. Wairi, umeanza bwana mwenzako. Alizungumza vile Jesenia kwa sauti ambayo ilikuwa imetokea puani kabisa na kushindwa kumalizia, na huku alikuwa anajilegeza na kujilaza kabisa pajani mwangu ambapo alikutana na dudu ambayo hii ilikuwa imesimama kweli kweli. Na mimi sikuacha kupapasa paja lake. Sikutaka kuuliza tena kuhusiana na Usi, maana nilikuwa nimeshaanza kuona sasa naweza kuingia kwenye kipengele kingine. Hapo nilipata nafasi ya kufanya mambo mawili. Yaani nilikuwa napapasa paja lake Jesenia kwa mkono wangu wa kulia, na huku mkono wangu wa kushoto nilikuwa napapasa katika sehemu zake za mbavu zake, na huku nilikuwa naibia ibia kusogeza mkono kifuani mwake. Nilikuwa najaribu kama atazuia au la. Nilipofanikiwa kugusa titi lake nikamwona alikuwa anajinyonga nyonga mwenyewe kwa msisimko. Nilikamata chuchu yake na kisha kuanza kuchezea kama yeye alivyokuwa anafanya kwangu, na huku mkono wake wa kulia ulikuwa unaendelea kupapasa paja lake la kushoto tu, maana alikuwa amelala kiubavu ubavu. Kijigauni chake kilikuwa kimepanda kwa juu kabisa kiasi kwamba niliweza kuona chupi yake nyekundu jinsi ilivyokuwa imemkaa na kumpendeza kiunoni mwake. Hakika dudu yangu ilikuwa imechachama kwa matamanio kweli kweli. Hapo nikapata wazo la kuongeza hatua nyingine zaidi. Nikapapasa taratibu paja lake nene na kupandisha juu zaidi mpaka upande wa kiuno. Vipi, unajisikiaje Jesse? Nilimuuliza vile swali, na huko nilikuwa natembeza mkono ule kufuata usawa wa kiuno kushika kinena, lakini ni juu juu tu ya chupi yake ambayo hii nilipofika usawa wa kitumbua nilikutana na ubichi ubichi hivi, na yeye akashtuka na kulala kifudifudi, na huko alikuwa anacheka kivivu hivi. Kilikuwa na kicheko kilichojaa aibu ambayo nisingeweza kabisa kusema kwamba ilikuwa ni aibu ya kuigiza. Na sasa alikuwa ameilalia dudu yangu tu na kuikandamiza vizuri, maana ilikuwa imesimama kweli kweli. Nimechafuka bwana, sivyo unavyonifanyia? Na alizungumza pale Jesenia ambaye alishtuka kidogo. Hatukuacha kunywa waini taratibu, na wakati ule naendelea kumpapasa taratibu. Nilimuona Jesenia akiwa anajiinua kidogo na kupenyeza mkono wake chini usawa wa kifua chake. Aliigusa dudu yangu na kuikamata na kuibinya kidogo, kisha kainua uso wake kunitazama. Alishindwa kabisa kuzungumza neno lolote zaidi ya kuachia kicheko tu kile kile cha kivivu kilichojaa aibu hivi. Vipi, haupendi nikushike huko? Nilimuuliza vile kwa sauti tulivu na nzito, na huko nilikuwa natembeza mkono wangu juu ya makalio yake makubwa ambayo haya sasa yalikuwa wazi kabisa, lakini yalikuwa ndani ya chupi. We nishike tu, alizungumza vile Jesenia kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa imeambatana na kicheko hivi. Nikushike nini?
Nilimuuliza vile Jesenia ambaye kwa mtu aliyekuwa anamjua asingeamini kabisa kama ni huyu ambaye yuko hapa kitandani na mimi muda huu. Si huku ambako ananishika jamani, alizungumza vile na huku alikuwa anaonyesha kwenye makalio yake. Hapo nikachukua glasi mezani na kuweka mdomoni, kisha nikanywa funda moja la waini na kuirudisha tena glasi mezani. Alafu nikachukua glasi yake na kumsogezea usawa wa uso wake, naye akajiinua kidogo na kujigeuza, na kisha nikamnywesha na yeye pia akameza funda lake, na kisha nikaiweka glasi kwenye kiti, na huku yeye alikuwa anajilaza tena kifudifudi kwenye mapaja yangu. Nikaanza kumpapasa kwa kumkanda kanda taratibu hivi. Eric, hivi hujawahi kabisa kuwa na mwanamke hapa Pemba? Aliulizia vile Jesenia, na huku alikuwa anazidi kujilegeza kufuatia nilivyokuwa na mkanda mimi. Hapana Jesenia, na tena sijawahi kabisa kutarajia kama nitafanya hivyo, lakini nimejikuta tu nimenasa kwako, nilimweleza vile Jesenia, na huku nilikuwa nampapasa taratibu kuanzia shingoni kwake, mgongoni mpaka kiunoni, na kila sehemu ambayo nilikuwa namgusa nilimuona akiwa anajinyonga nyonga kidogo kwa kutekenyeka hivi. Alikufundisha nani kufanya hivi Eric? Aliuliza vile Jesenia kwa sauti ya kivivu, japo alikuwa anatamani kucheka lakini aliishia kuguna kidogo tu. Kwa nini unauliza hivyo Jesenia, ama inakukera? Nilimuuliza vile swali la kizushi ili kukwepa kumpatia jibu halisi, maana najua lisingempendeza kabisa. Hapana, hainikeri, alijibu vile kwa sauti nyororo na ya chini. Na hapo nikaona bora nimalize kabisa. Nikashusha mkono wangu kutoka kwenye kiuno chake na kuanza kuyakanda makalio yake, na huko nilikuwa nazidi kushuka chini zaidi. Mwanamke huyu kiukweli alikuwa amebarikiwa sana ngozi nzuri na nyororo. Alikuwa amebarikiwa sana ngozi nzuri na nyororo, maana alikuwa na ngozi isiyokuwa na doa wala baka lolote. Ungesema kwamba alikuwa na utunza mwili wake pia kama ambavyo alikuwa na utunza uso wake. Mchezo ulikolea nilipofika chini ya makalio, yani pale mapaja yalipokuwa yameanzia, maana nilikanda sehemu hiyo taratibu kwa kuzungusha mkono kuingia ndani ya mapaja. Nilikuwa nafuata ule mstari unaotenganisha makalio yake makubwa na mapaja, kitu ambacho kilisababisha wakati mwingine niguse kitumbua chake ambacho ulowaji wake ulikuwa umelowesha mpaka chupi yake. Nilimwona akiwa ametulia tuli tu, ni kama vile alikuwa anasikiliza kilichokuwa kinatokea. Nikazidi kusogeza mkono kwenye vungu ya mapaja yake na kuzidi kusugua kuta za kitumbua chake kwa nje. Alionekana kunogewa sana, maana niliona akiwa anatanua miguu zaidi ili kunipatia nafasi ya kufanya kile ambacho nilikuwa nakifanya. Oh, sasa itakuwaje Eric? Mwenzako natamani, alizungumza vile Jesenia kwa sauti nyororo ambayo sasa haikuwa na aibu tena. Mimi nikajifanya kama sijamsikia hivi, badala yake nikajaribu kumvua ile chupi yake. Nilipoivuta kwa chini nikamwona akiwa anajiinua kidogo usawa wa kiuno na kunipatia nafasi ya kuivua vizuri. Na ukweli nilifanikiwa kuitoa katika mwili wake, na huko nilikuwa nashuhudia ute ute kama kuna mtu alikuwa amepenga kama hivi. Niliweka pembeni chupi ile na kuweka tena mkono kwenye sehemu ile ile ya vungu wa Jesenia. Na safari hii nililaza kiganja changu juu ya kitumbua chake ambacho hiki kilijaa vyema kabisa katika mkono wangu na kuanza kutembeza taratibu, na kwa kutumia mgongo wa kidole changu cha kati nikasugua kaeneo kakati ka kitumbua. Kidole nacho kilipita kwenye mashavu na kupanda kwenye kunde kwa msaada wa unyevu wa kitumbua kile. Kidole kikateleza vyema kabisa na kufanya Jesenia abane makalio yake kama mtu aliyekuwa anaogopa sindano hivi. Eric, Eric, usije ukaingiza kidole utaniumiza mwenzako, sijawahi kabisa, alizungumza vile Jesenia, na hapo nikahisi kitu kama shoti ya umeme ikitembea kichwani mwangu hivi. Niliona kama nilikuwa nimerudi agano la kale, maana nilikuwa nadhania kabisa kwamba mwanamke bikira kama huyu labda atapatikana wa miaka 16 kushuka chini, maana mimi mwenyewe nilibahatika nikiwa darasa la 7 kwa msichana wa darasa la 6. Sasa ni kwaje huyu wa miaka zaidi ya 20 awe bikira? Usijali kabisa Jesenia, siwezi kukuumiza, nilimweleza vile kwa sauti ya upole, na huku nilikuwa naacha kufanya kile ambacho nilikuwa namfanyia na kuchukua glasi yangu ya waini, na wakati na inywa nikamwona Jesenia naye akiwa anajiinua na kuchukua ya kwake pia. Akanywa waini kwenye glasi ile kwa mikupo miwili na kisha kuiweka ikiwa imeisha kabisa. Niwekee nyingine, alizungumza vile Jesenia, na huku alikuwa anajitoa kwenye mapaja yangu na kukaa pembeni yangu, na mimi nikamimina waini kwenye glasi yake na kumpatia mkononi. Akainywa tena mikupo miwili na kupumzika. Na hapo nikaona nitumia nafasi ile kabla hajakaa sawa. Nilipokea ile glasi kutoka mkononi mwake na kumlaza chali, na kisha nikakaa mbele yake nikimtanua mapaja yake, na huku kitumbua chake kilikuwa kinanitazama vyema kabisa. Nilimwona akiwa anaziba uso wake kwa mikono yake yote miwili. Nikatazama vizuri kitumbua kile ambacho kama umezoea kuona vitumbua, hiki ungesema labda pengine kilikuwa kina matatizo hivi, maana tobo lake lilikuwa dogo sana.
Nikaachana nacho na kujilaza pembeni yake, na kisha nikasogeza mdomo wangu kwenye midomo yake ambayo bado alikuwa ameziba kwa mikono yake tu. Alipoona kwamba nimesogeza midomo yangu, akaondoa mikono yake na kufumba macho, na huku alikuwa analegeza midomo yake, na hapo tukaanza kubadilishana mate, kitendo ambacho niliona kama anakifurahia pia, maana niliona akiwa ananishika kichwa na kuendelea kunyonya ulimi wangu, na huku alikuwa anajigeuza geuza upande wangu na kuzidi kuning'ang'ania kwa nguvu. Nilitumia nafasi ile kupeleka mkono mmoja kwenye ziwa lake la kulia, na huku nilikuwa naanza kupekecha chuchu zake ambazo bado zilikuwa ndani ya kijigauni chake chepesi. Nikamwona Jesenia akiwa anazidi kunikumbatia zaidi, na hapo nikasema kwamba huo ndio wakati wangu wa kufanya jambo. Nikatoa mkono wangu kwenye kifua chake na kupeleka kwenye makalio yake, na huku dudu yangu sasa licha kwamba ilikuwa imesimama kwa nguvu kwa ndani ya bukta, lakini iliweza kugusa vyema kwenye usawa wa kitumbua. Hapo nikamwona Jesenia akiwa anajirudisha nyuma kidogo na kupeleka mkono wake kwenye usawa wa dudu yangu ambayo hii aliingiza mkono wake kwenye bukta na kukamata dudu yangu, kisha alianza kuichezea ndani ya bukta kabla hajaitoa nje. Na hapo sikumpatia nafasi ya kuchezea zaidi, nikainuka na kumlaza chali na kisha nikamtanua mapaja kama mwanzo. Nilimwona akiwa anasogeza mkono kwenye kitumbua chake. Eric, taratibu. Mwenzio naogopa sana maana sijawahi kabisa, alizungumza vile Jesenia kwa sauti ambayo ukiachilia mbali aibu ambayo alikuwa nayo, lakini pia ilionyesha wazi kabisa kwamba imezidiwa na hamu ya dudu. Hata alipojaribu kufumbua macho yake pia kuitazama dudu, aliitazama tu kwa sekunde chache na kisha alifumba macho yake tena, na huku alikuwa anajilamba midomo yake ya juu. Usijali kabisa mpenzi wangu, sitokuumiza. Niliahidi vile kitu ambacho nilikuwa na uhakika sina uwezo wa kukitimiza. Zaidi nilipanga kumfanya azidi kufurahia kile ambacho tunaenda kukifanya, na yeye alitulia tu kusubiri kile ambacho kitafuatia. Nilikamata dudu yangu na kisha kuisogeza kwenye kitumbua chake, alafu nikaanza kupitisha taratibu kwa kuiparuza kwenye kitumbua chake. Nilianzia juu kidogo alipoanzia mpasuko wa kitumbua chake, nilipitisha kwenye mashavu ya kitumbua hiki ambacho kilikuwa kimetapakaa ute mpaka kwenye kikure chake. Nikarudisha tena chini taratibu na nikafanya hivyo mara kadhaa, na huku nilikuwa naongeza spidi kila sekunde zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele. Na mara baada ya kufanya hivyo kwa dakika 3 nzima, nikatuliza kichwa cha dudu kwenye kikunde. Hapo nikasugua sehemu hiyo ambayo ilizidi kumfanya Jesse apagawe na kuanza kutoa miguno ya utamu. Wakati nafanya hivyo, kuna wakati nikasikia tena kuna vishindo vya mtu nje ya nyumba. Mwanzo vilisogea kwenye dirisha la ubavuni na baadaye nikasikia vika vinahama kutoka dirisha la kwanza na kuelekea dirisha la pili, yani kule upande wa miguuni kule. Alafu kilipita kimya. Muda wote sikuacha kusugua kikunde cha msichana huyu mrembo ambaye sasa alikuwa anatoa ute ute wa wazi kabisa ulioashiria kwamba alikuwa anasia utamu usiokuwa na kifani. Kumbe ni tamu Eric. Ingiza basi kichwa, alizungumza vile Jesenia mwenyewe, na hapo nikajifanya kama sijamsikia hivi. Niliendelea tu kusugua kikonde chake ambacho sasa kilikuwa kimezidi kuloa na kutoa sauti kama mtu ambaye alikuwa anapita kwenye maji hivi. Ni kama Jesenia aliona kuwa nilikuwa nachelewa kufanya kile ambacho alikuwa ameniagiza nifanye, maana alipeleka mkono wake kwenye dudu ambayo hii ilikuwa imeloa chapa chapa usawa wa kichwa, aliilengesha kwenye tobo la kitumbua chake na kujaribu kuingiza kidogo. Hapo sikuona nafasi ya kuchelewa, nikaikandamiza kwa nguvu kuelekea ndani. Nilihisi dudu yangu inapenya kwenye tundu kwa tabu kweli kweli katika kile kitumbua, na huku ilikuwa na chana ngozi nyepesi sambamba na kelele ya maumivu ambayo hii ilimtoka Jesenia, na mimi nikaikandamizia ndani na kuituliza ikiwa imeingia nusu, na huku nilikuwa nambana kwa nguvu asiweze kunisukuma, wala sikujali kabisa kucha zake zilizokuwa zimekamata kifua changu kwa nguvu sana. Eric, nauma. Toa kwanza Eric. Ukelele ule haukudumu muda mrefu kabla hajabadilisha maneno yake na kuniomba nitulie kidogo pasipo kutoa wala kuingiza zaidi. Na huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa kuanza kula kitumbua taratibu na kwa manunguniko ya Jesse ambaye mara baada ya dakika kadhaa mbele alianza kuunga mkono zoezi hilo. Alitulia tu na kuacha manunguniko yake, na mimi sikuacha kumpatia pole, na huko nilikuwa napeleka viuno mzungusho, na baadaye nikamwona kama naye pia alikuwa anaanza kuchezesha kiuno chake na kutoa miguno hafifu ya utamu hivi. Na mimi sasa nikajitahidi mara kwa mara kutoa dudu na kuchezea kikundi chake ili kuhakikisha Jesse naye anafika kileleni katika siku ile ya kwanza ya kupewa dudu. Ni kweli kabisa nilimwona akiwa anazidi kunogewa na kupagawa, na huku alikuwa anaanza kutoa ahadi ambazo sikuwa nazihitaji kabisa kwa muda ule. Eric, mimi niko tayari kabisa kwenda na wewe kokote. Nitakupenda siku zote Eric, mwenzio. Mwenzio unasikia raha. Ukweli licha uzuri wake Jesenia, lakini sikuwa na wazo la kwamba yeye eti anafuate kokote mimi, maana niliona kabisa kulikuwa na vikwazo kadhaa ambavyo hivi vingenizuia kufanya hivyo, ikiwa ni pamoja na wivu wa kaka yake Usi, Pamoja na dini zetu pia zilikuwa ni tofauti, lakini pia mikwara ya Babu Mangeu pia nayo ilinifanya nione kwamba kilikuwa ni kikwazo. Nitakufanya ufurahie kuwa na mimi mpenzi wangu. Nikajikuta namueleza vile Jesenia bila kutegemea, na huku nilikuwa nimeona alikuwa anazidi kuchezesha kiuno chake kwa utamu. Ingiza Eric, sisikii tena kuuma, alizungumza vile Jesenia, na huku alikuwa anashika dudu mwenyewe na kuilengesha kwenye kitumbua chake, lakini ilikuwa ni kwa tahadhari sana, huku alikuwa anazuia nisipeleke kama mwanzo. Nililitambua hilo na kufanya kama vile ambavyo alikuwa anahitaji yeye, naye akaipokea kwa kiuno cha mbele na mimi nikazungusha pia. Kila dakika nilikuwa naona Jesenia alikuwa anazidi kukolezwa na utamu kama ilivyokuwa kwangu pia. Wakati tunaendelea kupeana viuno pinzani, ni kama Jesenia akiwa anasogeza mdomo wake mdomoni mwangu, na huku alikuwa ameulegeza kama kinda la njiwa linasubiri chakula kutoka kwa mama yake. Nikaudaka na kisha tukaanza kupeana juisi ya mate, na kuturuka tunaendelea tu kupeana dudu kwa namna ya kipekee kweli kweli. Japo nilimuona Jesenia akiwa anaanza kukaza kiuno na kukipeleka kwa mgandisho na kunifanya na mimi pia nianze kuona watoto wanakaribia kutoka. Eric, utamu unazidi, utamu unazidi Eric, nasikia alipiga kelele vile Jesenia, na huku alikuwa ananikumbatia kwa nguvu, na niliona mwili wake unakakamana kutetemeka kweli kweli. Ndio wakati na mimi nikamwaga watoto, na huko naye pia akatulia, na huku wote tulikuwa tuna hema juu juu kama tumemaliza mbio ndefu hivi. Nilimuona Jesenia akiwa analalia tumbo na kutanua miguu yake na mikono. Nikaamua kutumia mbinu za jandoni, yani kumfanyia kijimasaji kidogo. Lakini kabla sijafanya hivyo nikasikia vishindo vya mtu kutoka koridoni. Lakini kabla sijafanya hivyo nikasikia vishindo vya mtu kutoka koridoni vikija usawa wa mlango wa chumba ambacho sisi ndio tulikuwepo, mimi na Jesenia, na vishindo hivyo vikakoma pale mlangoni. Nikatazama mlango na kisha nikaanza kuona kitasa kinanyongwa taratibu. Je, alikuwa ni nani? Na nini kitaendelea mara baada ya Eric kula kitumbua cha Jesenia? Jesenia ndo alikuwa ni jini mwenyewe ama alikuwa anamfananisha? Na ni vipi kuhusu Babu Mangeu? Kwa nini alimuonya Eric kuendelea kuwa na mahusiano na Jesenia? Na ni kitu gani kitatokea na tukimwona Eric hajafuata lile onyo la mzee Mangeu? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.